Basi ile mia. Makubwa haya. Ukionaga Instagram wao wanavyojishaua Mosley Queen, kumbe wanaendaga chooni.
We nawe chizi nini? Sasa yule asiende chooni kwani amekuwa malaika yule? Wanaenda chooni, anakula majani yule. Jiongeze. Lazima aende chooni, kujishaua shaua huko.
Kaka, niulize mimi. Wewe hujamuona wewe kiwa Instagram, anajifanya anajibrand ya makucha kasho mileta, au makope hivi, kama umbrella. Huyu kaka umuone hivi hivi. Hata nimeshangaa leo anaenda kwenye choo cha kulenga kama sisi, yani sniper. Chwa chwa. Mimi nikajua yuko kwenye choo cha kuflash jamani, dunia hii.
Afu nyie masuala kunisema sema kama watoto wa kike sipendi. Waangalie kwanza na viduku vyao. Mimi sijaja huku kujisaidia, nimekuja tu kuangalia angalia huku pakoje.
Ah, dada.
Ah, la la.
Kwa hiyo kuniambia umeingia humo ndani unapachungulia pakoje? Kuna mtu anaogeni napo. Umu hata ukimwambia mtoto achekechea anajua kabisa pana tundu moja. Ilo tundu lenyewe unalenga ni gubwi gubwi.
Amna bwana, yuko field. Saa ingine kweli hajaenda kufanya hivyo.
Pacha.
Ah, mimi nakwambia wewe kidoti kile unafikiri anaendaga huko Instagram ukimkuta atumii huko.
Ah, ngoja mimi namuuliza swali moja. Kwa hiyo wewe umetaka kupangalia pakoje? Pana pembe nne? Au kichumba chake mraba?
Usifanye hivyo bwana, usifanye hivyo mwenzio, wewe atumii huko.
Ah, ngoja.
Ah, au basi, au basi.
Au basi nini? Haya, ongeeni mlichotaka kukiongea. Umbea tu. Hafu kwa taarifa yenu sasa niwapasheni. Dokta wangu alishanipa vidonge kwamba nikimeza vidonge hivi siwezi kuingia huku. Na mwaka huu sijaingia huku chooni, mpo. Umbea tu.
Ye dada.
We dada, Mungu anakuona wewe.
Lakini kweli saa ingine katoka field humo, mimi niko upande wake.
Ndio, basi ndio maana leo kanya.
Yamekuwa mengi.
Inaonekana amezidi, umeachia hano.
Ah, jamani.
We mbae. Afu dada ngoja. Kwa hiyo kama wewe unaingia huko, shoga yako naye yule Dolly Face yule naye anaenda.
Jojo naye pia anaendaga huko.
Maana nyie magrupu yenu nyie mnajitiaga kama mmetapigwa vile. Kwa hiyo wote nyie mna
Huko ukiingia humo mawili, kama utupi viazi basi unakuwa sniper subshooter.
Sasa ngoja. Wewe kwa hiyo au wewe yani yapi?
Hapo uzuri wa humo kunajulikana ishara zake. Mawili, kuna nukia pilau au kuna pembe nne kama kitanda vile.
Swali langu umelisikia? Yaani wewe au wewe yapi?
Unaenda.
Afu nyie mapacha matani yenu ujue sipendi. Aliwaambia mimi nikiingia huku na kunya malaini au magumu nani? Kwanza inawahusu nini? Inawahusu nini? Afu wapangaji wengine bwana. Kila mtu analipa kodi yake, kila mtu anaishi maisha yake. Nyie kunifuatilia fuatilia fuatilia hivyo nini? Sipendi, sipendi masiala yenu.
Sawa bwana, haya basi tusamee sisi, tumekosa sisi. Maana wewe ukianza kubwatuka hapo, watu wote wataamka huko.
Pacha, mbona kama nasikia harufu ya biliani hivi?
Nini? Nini?
Nasikia harufu ya biliani.
Si mwambie mwenyewe, mimi unafiki sitaki ujue. Mwambie mwenyewe akusikie biliani imetokea wapi hapa.
Nimwambie mwenyewe.
Mwambie ndio, si uwe huko.
Nini? Unamumunya mumunya nini? Si uongee kwa nguvu nikusikie. Mwanaume mzima unakuwa mnafiki. Wewe, mpuzi mwenzio anasemaje? Wanaume wenzenu wanaongea maneno ya kueleweka, sio kama nyie. Hem, sema mwenzio anamaanisha nini?
Ah, nani mimi? Huyu alikuwa anasema hivi.
Hiyo ndio mimi nilikuwa nasema. Alafu mwisho malizia kunya sana.
Sana.
Nyong! Waangalie kwanza umbea tu, wanaume wazima wanajiumauma kama wananyamaza pua, waangalie. Kwa hiyo mimi hata nikienda kujamba tu huku mnajua nimeenda kunya. Haya, tegeni vizuri hizo simu zenu niwajambie mfanye ringtone, waangalie kwanza.
Hizi hapa, hizi hapa. Mimi hapa sema napenda sasa nyimbo laini laini, kwa hiyo hata ukijamba legeze. Yusufu.
Mimi hapa nifikirie fikirie, mimi si unajua napenda kugumu, kuba, kugumu, kuba. Kwa hiyo nataka kiki na snares.
Unaonekana mzee wewe. Ngoja kwanza. Unajua kumbe unaendaga.
Huyu afanyagi hivyo vitanzania tu bwana.
Yaani nyie vijana nilivyokuwa nawachukulia na waheshimu nikajua vijana wa maana, kumbe hamna lolote. Kazi yenu kumbe ndo hii, kukaa hapa kwenye mabodaboda kuangalia anaoingia na kutoka chooni ili muweze kumteta. Ha! Hamna kazi zingine za kufanya? Mitandaoni kuna watu chungu mzima, lakini hamjaona kuwasema mpaka mnakuja kunisema mimi. Waangalie kwanza anavyofanana. Hivi nyie najua vitu vyenu vingapi na maneno yenu lakini hamjawahi kunisikia na walopokea. Ila nyie leo tu mmenibabatisha tu na mimi na zangu mnaanza kunisema sema kama nimefanya kitu cha ajabu humu duniani. Waangalie kwanza na viduku vyao.
Haya ndio tunajua sawa, hakuna kuongea sana. Nenda basi, ushajisaidia pita.
Basi tusamee sisi jamani.
Kwendeni zenu bwana, waangalie kwanza umbea tu.
Yes, ambiwa ukweli.
Wengine vipi kaa dudu.
Ah.
Ni mapacha nani kaingia huku?
Wewe kwani umepishana na nani sasa hivi? Mbona unajitoa akili? Unataka kunini tena utukome?
Afu we mtoto wewe.
Alofanya iko kitendo unamuona kabisa umepishana naye. Unataka huo mzigo tutupie sisi, si ndio? Sisi hatuwezi kufanya mambo ya ajabu kama hayo. Tunajielewa. Alofanya yule binti Kisula. Kama unataka mfate umwambie kafanya nini chooni, kama karibu mazingira mwambie sasa.
Kama umepishana jini umepishana nani, shauri yako. Ulopishana naye ndo alokifanya kisago huko.
Maana hilo biliani sio poa. Mimi nilikuwa huku tunalisikia.
Yaani mtu mzima ovyo vitu amefanya kama yuko kijijini.
Ndio hivyo sasa nikwambie tena hapo katoka kutuambia kwamba wewe na yeye ndio mwenye tabia hizo. Sasa sisi hatuyajui mnayoyafanya, mtajijua wenyewe.
Yaani wewe na yeye ndo mnaharibu hali ya hewa, mnapishana tu. Leo kaanza yeye, ina maana baadaye utakuja wewe. Afu sasa hivi unajifanya unamkolomea. Nani kaharibu hali ya hewa? Kumbe nyinyi ndo mna score magoli mingi zaidi hapa nyumba hii.
Kuanzia leo tutakuwa tunawaletea metakefri, eti metakefri. Ile dawa kualisha flaji.
Fragile.
Tutakuwa tunawaletea flaji ili msafishe matumbo yenu. Hii tabia ya kutunusisha harufu zenu hizi hatutaki.
Na ndio umwambie mwenzio hiyo tabia muache, anakuaibisha. Ningekwambia hata sikubali.
We mnakunya kunya tu nyia, yani mnajaza vyoo, tunapata tabu kila mwisho wa mwezi hata ufiki. Wiki mbili tu tunaita magari ya kufyonza mavi yenu tu.
Mwangalie, ndio mkaongee na dada yako na bado kidogo mfanane, japokuwa mama tofauti.
Aha, ndo alivyoambia hivyo, sasa nitamkomesha.
Habari sasa za kukomeshana sisi hatujui, mtajuana wewe, sijui ndo dada yako, sijui anti yako, sisi hayatuhusu. Mkiambiwa msichafue choo mazingira, mpaka tuwaekee vibao hapo, msikie mtu fulani na mtu fulani msinye pembeni, ndo mtaelewa.
Hawa waharibu mazingira wanajuana bwana, huyu na dada yake.
Maana
Nyinyi peke yenu mnachafua mazingira, msisi tunapata tabu kila siku. Oh, sijui nini na nini, wote baba mmoja mama mmoja, msichefue sisi. Mimi kwanza nainuka, watajuana wenyewe kama mtaenda mtafatana, mtafanya, lakini ningekuwa mimi sikubali.
Sikiliza, twenzetu vie, maana hapa mwenyewe nishaanza kuchafuka, tuondoke tu twenzetu vie. Umwambie dada yako, mtakuja mnatutia aibu. Sasa kama hivyo bora sisi humu, akija mgeni tuonekane mapacha ndo amekunya. Hebu jikueni na tabia nzuri bwana yeye.
Haya, baki hapo, msafishie dada yako sasa.
Waone, mnatia aibu.
We dada, simama.
Nini Asmani, mbona tunafuatana fuatana hadi huku kwema?
Sio kwema, ndo nini unajisaidia hivyo kama bata mzinga?
Aha, kumbe na wewe upo pamoja na wale wapuuzi. Hivi unajua mimi sio saizi yako? Mimi dada yako wewe mtoto, na mimi sio kama wadogo wenzio unaocheza nao huko mitaani. Nitakubutua butua wewe mtoto, usiletee mazoea yako ya kijinga. Mwangalie kwanza. Mfupi kama kitoto cha nani sijui huko.
Muone kwanza kama umekosea usiambiwe, jirekebishe.
Kosa langu mimi nini? Kujisaidia imekuwa kosa. Wangapi wanajisaidia? Nisipojisaidia mimi nani atasaidia? We vipi we mtoto? Kwani mimi ndo nimefanya kosa kubwa sijawahi kutokea duniani? We vipi? Alafu we mtoto jiangalie nakwambia. Nimeshaanza na wewe, naona akili zako wewe zimekuwa kama wale wapuuzi wenzio. Usinizoee mtoto. Nitakufumua afu mimi nipate lawama kwa ndugu zako.
Kwenda uko una jipya mtu mzima ovyo kichefuchefu.
Hey, kweli wewe Asmani una adabu kabisa. Hivi wewe kunizalilisha mimi mbele za watu, hebu ona jamani, watu wote wanatuangalia, hebu ona umati wote. Hivi Asmani, hivi una akili kweli? Mimi dada yako unanizalilisha hivyo. Kumbuka ninavyokuleteaga vile vya askrimu, ubuyu vile vinini. Leo unakuja kunizalilisha hivi Asmani, mimi kweli?
Na kuzalisha unajizalisha mwenyewe, acha hiyo tabia.
Basi sawa Asmani, mimi nimekuelewa. Kuanzia leo mimi sitorudia tena kufanya vile na sitokusingizia kabisa. Lakini mimi hii tabia sijaipenda kunizalilisha hivi, au kwa sababu naona usiku watu hawaoni. Watu wananiona hapa wanachungulia, unanizalilisha kama hivi Asmani dada yako kweli? Mimi sijapenda kabisa Asmani tabia ya kunizalilisha hivi. Na mimi sirudi na kuahidi kuanzia leo jamani.
Pole